Duniani kote wewe zunguka, duniani kote wewe zunguka. Timu yenye clean sheet mpaka sasa hivi, timu ambayo imeondoka na mpira mpaka za mipira miwili ni Yanga peke yake. Popote huko. Mechi ya kwanza kachukua hat-trick Dube, mechi ya pili hii hapa kachukua Pacome. Kwa hiyo sasa hivi waambieni watoto wa Mudi, waambieni watoto wa Mudi, hatuongei na timu ambayo haina mchezaji mwenye hat-trick. Sisi tunaelewana sijui. Kwanza sasa hivi hatuongei na timu ambayo haina hat-trick. Kwanza katika mechi 15 mtoto wa Mudi penalty 13, yeye mwenyewe haoni aibu. Katika michezo 15 aliocheza mtoto wa Mudi, michezo 13 yote penalty. Nimekwambia hivi, kwanza kwenye moja huko sisi tushatoka, kwenye mbili tushatoka, kwenye tatu tushatoka. Sasa hivi wazee wa fly. Yaani sasa hivi wazee wa fly sasa hivi. Na kama watoto wa Mudi atasema nimepiga kibonde, muulizani yani ni mdundaga ngapi? Mimi na box langu liko nyumbani kule, nafungua kwenye box bonde la vibonde. Mtoto wa Mudi yumo. Alafu mwambieni mtoto wa Mudi kama kweli anajiamini, mimi najiwinda na mechi yangu ya kimataifa tarehe 4. Mwambieni tarehe 1 kukaribisha mwaka mpya, naomba mechi ya kirafiki. Nimekwambia hivi, kwa pira hili kanyaga twende tukalitunde.
Gusa chia, gusa chia. Twende kwa mpinzani.
Hii gusa ndio habari ya mjini. Hii ndio habari ya mjini. Yaani gusa achie ndio tukalikamilifu kwa habari ya mjini. Vijana wanacheza kwa angalia. Mtoto wa Mudi mwambieni hivi, mwambie wa marefari kwenye mechi za watoto wa Mudi waache kumletea ile timu. Alafu mtoto wa Mudi wachezeshe sheria za 50 50 pale.
Marefari ndo kazi zao.
Mtoto wa Mudi nampa mechi mbili. Akishinda ni Bobi mimi. Mtoto wa Mudi ana maajabu. Kwenye mzunguko wa pili atakapoanza mzunguko wa pili, marefari waache kulibeba lile akina sasa hivi nawaita akina Kasongo wale. Waache kumbeba Kasongo. Alafu sasa hii hao nani Fountain Gate? Niangalie kwa makini. Kile kampungu.